Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, ndugu mkurugenzi, ndugu wakuu wa idara, ndugu wadau wa maendeleo wilaya Ileje, Mwagona, Mwalamusha. Leo ni maadhimisho ya siku ya mtoto. Kama tulivyosikia kwenye risala yetu, siku hii ni maalumu kwa ajili ya watoto wetu. Siku hii viongozi wa Afrika kwa ujumla waliamua iadhimishwe. Viongozi wa Afrika kwa ujumla waliamua iadhimishwe baada ya kifo cha watoto kutoka nchi ya Afrika Kusini, ambao watoto wenye umri kama wenu waliamua kupigania haki zao, haki ya kupewa elimu, ambao makaburu waliokuwa wanatawala nchi yao walikuwa wanawagandamiza watoto weusi, walikuwa hawapewi elimu, walikuwa wanapewa elimu duni ambayo hawastahili, lakini watoto weupe wanapewa elimu ya juu. Kwa hiyo wakaamua kupigania haki yao ya msingi. Watoto hawa walionyesha ujasiri wa hali ya juu. Leo tumefikisha miaka 41 toka wale watoto walipouawa huko Soweto, lakini bado tunaendelea kuadhimisha ili kukumbuka ujasiri walioonyesha, maana tuwajengee na nyie muweze kuwa na ujasiri huo wa kutambua haki zenu. Nyie kama watoto mna haki ya kusikilizwa, mna haki ya kupewa elimu, mna haki ya kupewa malezi bora. Watoto mmekuwa mkipitia mazingira magumu sana. Mfano, tuna watoto wengi wanakuwepo mitaani. Hiyo yote ni sababu ndoa zimevunjika, baba na mama wameachana. Wanapoachana watoto wanabaki hawana malezi, hawana wa kuwasomesha. Kwa hiyo ni rai yangu wazazi wenzangu, tunapoamua kuwa na familia, basi tuwatunze hawa watoto, tusiwatelekeze. Migogoro ambayo haina maana, haileti tija katika ustawi wa jamii na familia kwa ujumla, tuikatae. Kama alivyosema MC, watoto 45 wanaimba kwaya, hamna mtoto hata mmoja wa kiume. Hii haikubaliki. Walimu, tunatakiwa tuwafundishe watoto hawa katika ujinsia wa haki sawa. Hapo tunawapa ujasiri hata watoto wa kike wanajitambua thamani yao. Ukisikia yale mafataki yanakuja, mtoto wa kike ulishamjengea ujasiri, anamjibu fataki anayotakiwa, kwenye vyombo vya sheria anachukuliwa hatua. Wazazi wenzangu, watoto wa kike na watoto wote wanastahili elimu. Tumekuwa na kesi nyingi za mimba, Wa mbele kuwaficha hao mafataki wanaokatisha masomo ya watoto wenu. Hii haikubaliki kabisa. Serikali kila mwaka kufikia mpaka 2030 inapanga mipango yake ikiwa inamjumuisha na huyu mtoto, maana tunajua mtoto ni taifa la kesho. Mtoto tunatakiwa tumwandae katika mazingira. Kauli mbiu inasema wa viwanda, usimwache mtoto nyuma. Kwa hiyo serikali muda wote na miaka yote inapanga mipango inamjumuisha huyu mtoto, hata katika mipango ambayo tunasema tunaenda uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, mtoto yupo kwenye mipango hiyo. Mipango hii mtoto atafaidika nayo vipi? Ni kwa kupata elimu, ni kwa kupata makuzi bora. Wazazi tuvae viatu vyetu, tuwazuie hao watoto kwenye majumba ya starehe, kwenye ngoma ambazo ni hatarishi, kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, ambayo yatamfanya mtoto awe na tabia mbaya, ashindwe kufikia ndoto zake. Tuwaokoe watoto kwenye majanga ya madawa ya kulevya. Hiyo yote kama sisi ngazi ya familia tunaanza na sisi kuongea na watoto wetu. Mzazi unatakiwa uchukue jukumu kubwa la kumuongoza mtoto atembee katika misingi inayostahili. Serikali inafanya mipango yake, lakini mzazi wewe ndio namba moja. Mipango bila mtoto ambayo ana heshima, anajitambua, hiyo inakuwa ni mipango hewa. Kwa hiyo wazazi, nyie ndio namba moja kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika njia zinazostahili. Wazazi tunawajibika kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, na sio bora elimu, elimu bora ya kuwasaidia wao kwa kuanza kuwapa mahitaji muhimu. Hata hapa nimekaa naangalia hawa watoto, na mbaya zaidi wazazi waliofika hapa ni wachache. Kwa hiyo naomba mnifikishie salamu zangu. Watoto wanunuliwe sare za shule. Tunaomba ni rai wale ambao wanakatisha ndoto za watoto wetu tuwafichue, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze kuchukuliwa hatua. Watoto wetu ni wa thamani sana. Kwa nini tukubali waharibiwe maisha yao? Kwa nini tukubali yeye yule ambaye alishasogea yuko juu, maisha ameyapatia au niseme pengine yamemshinda, anataka na mtoto wako akatishe ndoto zake? Sisi ngazi ya familia tutoke Sasa tukemee ukatili dhidi ya watoto, unyanyasaji, tupaze sauti. Ndoa za utotoni tuzikatae. Wale mafataki wanaowapa watoto wetu mimba tuwaseme, tusiwafiche. Tukifanya hivyo, mipango yote ya serikali na tukiendana na kauli mbiu ya mwaka huu, uchumi wa viwanda usimwache mtoto, itawezekana. Watoto walioelimika ndio mainjinia wa kesho, ndio madaktari wa kesho, ndio mafundi mitambo wa kesho. Tukiyakataa niliyoyasema. Mtoto Afrika oye! Asanteni sana.
Mgeni rasmi, katibu tawala wa wilaya, Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Mtopola, wataalamu wengine kutoka wilayani, waalikwa wengine, viongozi mbalimbali mliopo hapa, wananchi, wanafunzi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo, Mwagona. Kwa majina naitwa Jumlati, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Katika siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 6, kama ambavyo ni kawaida, tunafanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Kiafrika, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ya uchumi wa viwanda, usimwache mtoto nyuma. Hii ina maana kubwa sana kwamba lazima tuangalie namna sasa mtoto huyu anaandaliwa katika Tanzania ya viwanda na anaandaliwa vipi. Ni lazima kuangalia mazingira hatarishi ya mtoto yanakingwaje, mazingira yale hatarishi mtoto tunamtunzaje, tuna mwenzi vipi, wazazi, jamii kwa ujumla wake wanachukua hatua gani kuhakikisha kwamba mtoto analindwa, mtoto anapewa elimu, mtoto anapewa chakula shuleni. Hili ni jambo ambalo lazima nitoe wito kwa wazazi, ndugu, walimu na wanajamii kwa ujumla wake kwamba lazima tutengeneze mazingira mazuri kwa mtoto ili aweze kupata elimu bora, ili aweze kujiandaa na mazingira wezeshi ya viwanda kuelekea Tanzania ile ya viwanda. Lakini pia kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, tayari sisi tumeshaweka bajeti na tunatengeneza bajeti katika bajeti zetu za halmashauri kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata haki zake za msingi ili kuweza kumwezesha kupata elimu ambayo itamwezesha kujikinga na dhuluma mbalimbali, mazingira ambayo hatarishi na yale ambayo sio rafiki. Watoto walemavu wana uhalali wa kupata elimu kama walivyo watoto wengine. Kwa hiyo unyanyapaa, kuwatenga au wazazi kuwaficha watoto wao kwa sababu ni mlemavu basi anamficha, hili ni kosa kubwa sana. Lazima wazazi, jamii, walimu tuwafichue watoto hawa na wawepo katika jumuiya zote na wenyewe wapate elimu sawa kama watoto wengine. Kwa hiyo mwisho kabisa niwashukuru watu wote ambao wameweza kuhudhuria katika shughuli hii na kuweza kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapewa maadhimisho haya yanafanyika kikamilifu.
Naitwa Mwalimu Emmanuel Swila, afisa elimu kata ya Mlale. Kuhusiana na maadhimisho ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika katika kata yetu ya Mlale siku ya leo, mkakati tulio nao kuhusiana na Matatizo kadhaa ambayo yanajitokeza kwa watoto wetu kutokana na familia nyingi kuwatelekeza watoto wao. Sisi tunachokifanya ni kutoa elimu kwa jamii ili kuhakikisha kwamba wanandoa wanakaa pamoja ili watoto waweze kupata malezi bora, wakipata matunzo kwa wazazi wote wawili, yani baba na mama. Na kama kata tunachokifanya kwa upande wa wanafunzi wa sekondari ni kwamba sasa hivi kuna majengo ya hostel ambayo tayari yamekwisha kujengwa na watoto wanakaa pale ili kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kutosha ya kukaa pale ili waweze kuepuka kutokana na vishawishi ambavyo walikuwa wanapata siku za nyuma ambapo walikuwa wanakaa katika nyumba zao za kupanga.
Kwa jina naitwa Gershon Michael Mwasambepo, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Mlale. Umuhimu wa chakula kwanza ni kutohangaika kwenda majumbani kula chakula. Cha pili, kutokuhangaika kwenda umbali mrefu kula chakula, na cha tatu, kutengeneza umoja kati ya wanafunzi tukiwa tunakula pamoja.
Mchungaji Edison Mbuba wa Ibaba, kata ya Ibaba, kanisa la TAG. Tunapiga vita ukatili wa kijinsia juu ya wanafunzi ambao wanakatishwa masomo, na tunaposoma Biblia katika Mhubiri 12 kwamba mkumbuke Muumba siku za ujana wako, kwamba wanapokatisha maisha ya vijana wanaharibu ambao wangejenga taifa baadaye, wangekuwa kwenye fani mbalimbali katika nchi yetu. Hii tunafundisha watu wasiharibu maisha ya ujana wa watu kwa sababu yana thamani mbele za dunia, mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Kwa jina naitwa Haruni Rwangalo Mwambamba, mkazi wa kijiji cha Ibaba, kitongoji cha Ijingima. Kwa kweli hili tatizo la watoto kukatishwa shule, hasa watoto wa kike, linatuudhi sana, kutuumiza wazazi, nafsi zinajeruhiwa kweli, kwa sababu mzazi mtoto nitakuwa nimemchangia, nimemwandalia vitu vingi, kila kitu, mazingira mazuri, lakini anakwenda huko anashawishiwa na pesa kidogo, chipsi na pipi, anarubuniwa na vijana, basi anakatisha ndoto yake ya kuendelea na masomo. Hali ichukue hatua kali sana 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 kwa hao watakaobainika na jambo hilo. Mimi naona kibainika hata mzazi, hasa wazazi wa wanaume. Mzazi wa kike yeye anakuwa anatengeneza tu vitu vizuri na mtoto wake wa kike, lakini wazazi wale vijana ndio wanaoharibu. Wakipatikana hao, kwa kweli wawajibike vizuri sana, wawajibike. Serikali ichukue hatua kali kwa ajili ya watu wanatukatishia ndoto za wazazi. Tunakuwa tumejiandaa vilivyo kwamba watoto wetu waendelee na elimu. Sasa wanaposhindwa, tunaathirika kisaikolojia, tunapata matatizo mengi sana.